Up HBTV, mashavu sana kwenu aisee. Yo, naitwa Mbaba VC, the voice over killer kutoka Wasafi Media.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
I'm watching HBTV. Bwana, keep it watching for more entertainment and social, kila kitu utakipata HBTV. Big up HBTV, mashavu sana kwenu aisee.
Leo watazungumza nani? Sasa nimkaribishe Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Zanzibar aeleze, alafu na mimi nitazungumza, alafu tunapiga kura. Na kura tunapigia humu humu na tunahesabia hapa hapa. CCM oye! Mbona Mheshimiwa Gachuma amenuna? Karibu Mheshimiwa Makamu wa Rais, karibu. Hapa hamna tatizo, nenda pale. CCM oye!
CCM oye!
Oye.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mapinduzi, mapinduzi, mapinduzi! Tutayadumisha, tutayapigania kwa maslahi ya umma popote mbali. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Tanzania Bara mzee wetu Ndugu Philip Japhet Mangula, Katibu Mkuu wa CCM ndugu yetu Dr. Bashiru Ali Kakula, viongozi wenzangu, wajumbe wa Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa na wajumbe wenzangu Halmashauri Kuu ya Taifa, ndugu wajumbe wote mliohudhuria hapa, pamoja na wasaidizi wetu wa Secretariat ya Kamati Kuu na ya NEC, mabibi na mabwana, kidumu Chama cha Mapinduzi! Nataka nianze kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi na vyote vilivyomo ndani yake kwa kutuwezesha kukutana asubuhi hii katika kikao muhimu hichi cha Halmashauri Kuu ya Taifa, kikao ambacho kina kazi kubwa ya kufanya ya kumtafuta kiongozi ambaye atakiwakilisha chama chetu ili kishindane na kishinde pamoja na vyama vingine vya siasa vya Tanzania. Nasema ili tushindane na tushinde kwa sababu chama hichi hakijapata kushinda uchaguzi hata mara moja, na hakitoshindwa katika njia ya kawaida. Mheshimiwa Mwenyekiti amesema niseme machache kabla ya kuanza utaratibu wa kupiga kura. Yeye kasema maneno mawili na mimi nitasema mawili na nusu. Lugha ya siku hizi inaitwa mchakato, kwa maana ni utaratibu wa kufanya jambo. Kwa mchakato wa chama chetu kwa uchaguzi mwaka huu ulianza kwa chama kuruhusu wana CCM wenye uwezo na wenye sifa wachukue fomu ili wagombanie uongozi wa rais wa Zanzibar katika chama chetu. Fomu zilitolewa tarehe 15 mwezi wa saba, hapana, mwezi wa sita hadi tarehe 30 mwezi wa sita. Na sote tunajua leo, si siri tena, kwamba walijitokeza wana CCM wenzetu 32. Mmoja kapima mbavu zake, kwa mbavu zake nyembamba, akasema mimi nawapisha wenzangu wenye mbavu nzito. Na hiyo pia ni njia ya demokrasi. Wakabaki 31. Imeelezwa hapa na katibu mkuu kwenye taarifa rasmi aliyoitoa ya utaratibu na katiba ya chama chetu kwamba kamati maalum Ya NEC ya Zanzibar, kwa mujibu wa katiba ya chama chetu na taratibu zetu, tuna kazi ya kuwachuja wagombea 31, kuwapima, kuwasikiliza, kuwauliza na baadaye tupendekeze kwenye kamati kuu majina matano ya wana CCM hao. Kazi hiyo tulifanya chini ya uongozi wangu, na sisi tunasema mimi na wenzangu wa kamati ya maadili na usalama ya Zanzibar na kamati maalum tulifanya kazi nzuri sana. Ni kazi tulifanya sisi tukiwa binadamu, tuna udhaifu wetu, tuna upungufu wetu, lakini sisi wajumbe tuliofanya kamati maalum tumehisi tumefanya vizuri, tumefanya sawa kwa mujibu wa katiba na sheria za chama chetu. Kwa hiyo nataka niwatoe hofu wale wote waliodhania tumesukuma sukuma kazi hiyo. Hatukuisukuma, hatukuifanya vile ambavyo wengi wanahisi labda tulibabaisha. Tulifanya tukiwa na akili hadhiri, tulifanya tukiwa tunajiamini na kufuata taratibu zilikuwa zinatuongoza. Tulifanya vizuri. Na matokeo yetu ni kuwasilisha mbele ya kamati kuu majina matano. Wajumbe hawa wamesimamishwa, wote mmewaona. Wana uwezo mkubwa na uwezo wao umetokana na jinsi walivyojieleza mbele yenu. Kila mmoja alikuwa anaeleza kwa namna yake na mbinu yake. Sisi leo Halmashauri ya Taifa tuna kazi ya kuwapima waliogombea watatu waliowasilishwa na kamati kuu, na hatimaye kutokana na utaratibu wa kupiga kura uliowekwa na chama chetu tumpate mgombea mmoja atakayepata kura zaidi ya 50%, ili huyo ndio atakuwa mgombea wa urais wa Zanzibar kupitia chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Huu ndio utaratibu wetu, na mimi nilipitia utaratibu huu huu, nilisimama hapa hapa miaka 10 iliyopita kujieleza, kuomba kura, na nilipimwa pamoja na wenzangu watatu wakati ule, na nafasi ya uongozi CCM ilinikabidhi mimi, na kazi hii imekuwa nikiifanya kwa umahiri hadi hapo utapoitisha uchaguzi mkuu na tume ya uchaguzi ya Zanzibar. Naamini kama nilivyoamini jina langu na chama chetu kuibuka ushindi kwa 100%. Tutashinda uchaguzi huo mwaka 2000. Nyinyi wengi mnanijua mie. CCM sikuingia jana wala sikuingia juzi. Siasa Zanzibar sikuanza jana wala juzi. Nimeanza siasa nikiwa kijana mdogo sana, miaka 12. Tunashabikia chama cha Afro Shirazi mtaani kwetu ule Kido Chekundu Zanzibar, tukiwasaidia wazee, andika hapa, andika hivi, sisi tunaandika, watoto vijana sana. Na mwaka 66 nikawa mwanachama rasmi wa Umoja wa Vijana wa Afro Shirazi Party. Mwaka 69 nilipoanza kazi nikawa mwanachama rasmi wa Afro Shirazi Party. Na 77 vyama viwili TANU na SP vilivyoungana nikawa mwanzilishi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa chama hichi kwangu mimi ndio maisha yangu. Ndio maisha yangu. Takriban miaka 51 leo niko chama hichi. Nakijua kama wajumbe mnavyokijua chama hichi. Sijapatikana na hitilafu yoyote kwenye chama hichi, na nitajitahidi isitokee katika maisha yangu. Na mimi nataka niseme kama alivyosema mheshimiwa mwenyekiti, mimi sijawa na mgombea wala sikuwa na mgombea. Sijambeba mgombea, sitombeba mgombea. Sijapata kufanya hivyo, sitafanya hivyo. Kila mwanachama wa chama hichi ana haki yake na uhuru wake kugombea ndani ya CCM. Yasitangazwe yalikuwa hayapo. Najua imesemwa. Kamba nani?
Khamis Mussa, chaguo la rais. Yamesema, mmesikia? Na jana tumezungumza sisi. Rais kasema anambeba Profesa Mbarawa. Hajafanya, hajambeba hata siku moja. Na mimi sijambeba hata siku moja ndugu Khamis Mussa. Yule pale, muulizeni. Wala sitofanya hivyo. Ni maana ya kubeba, kumpendelea, kumshawishi, kumchukua, kumtambulisha na watu, kusema mchagueni huyu, mpigeni kura huyu. Sijafanya, sitofanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, umetaka niseme hilo, na mimi nimelisema wazi wazi mchana. Maana wengine wanapenda kuhusisha nani? Viongozi wa juu wana mtu wao, wamemtia mfukoni, watamtoa. Kwanza mfuko wangu mimi wa shati haingii, ndugu Khamis Mussa. Watafute mengine waseme wale wanataka kusema, wasiliseme hili. Ana haki yake na chama hichi, kachukua fomu, kajaza, kapita alipopita, kamati kuu halmashauri ya taifa haikumpitisha. Kaeleza mwenyewe kuridhika kwake. Sitaki mimi nimsemee. Na Profesa Mbarawa akasema hivyo hivyo. Sasa tusihusishe sisi bure. Mimi sijapata kuhusishwa tangu chama hichi imekuwa mwaka 97 mjumbe wa NEC mpaka leo. Mwaka huu namalizia tena ndio nahusishwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka niaseme haya, niwadhihirishie, niwafahamishe wanachama wenzangu. Hebu tuwe ni waungwana. Hebu tuyafanye yale ambayo natulazimu tuyafanye. Hebu tuseme yale lazima tuseme. Tusiseme ambayo hatutakiwi tuseme. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Nakushukuru sana, asanteni sana.
Asante sana makamu mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi.
Big up HBTV, mashavu sana kwenu aisee. Yo, naitwa Mbaba VC, the voice over killer kutoka Wasafi Media.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
I'm watching HBTV. Bwana, keep it watching for more entertainment and social, kila kitu utakipata HBTV. Big up HBTV, mashavu sana kwenu aisee.